Ladies and gentlemen, karibuni kwenye PEPATOku na mimi mchambuzi wako FRANKMATHEW. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umeamshwaje? Habari ya mfungo Kobe, wewe ambaye umeanza kufuturu na ukufunga siku ya kwanza ulisema una vidonda na wakati hauna vidonda vyovyote, ni uvivu tu na uoga wa kufunga. Funga ni mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kwa lazima ama kwa lazima. Darasa lenye kitabu kimoja la zua zogo. Waziri mkuu ashtuka, aagiza uchunguzi wa haraka ufanywe. Waziri wa elimu ashikia bango papo hapo. Kitabu kimoja hicho, kitabu humo ndani unakuta biology, unakuta sayansi, unakuta historia, unakuta sayansi skimu, unakuta stadi za kazi, kila kitu. Unasoma fungua ukurasa wa 8, we are studying mathematics. Logarithm, na logarithm mwenyewe hajawahi kutusaidia kitu. Sasa kama ina kitabu kimoja, na maana pia ina mwalimu mmoja na mtihani huo mmoja, yani mtihani ukurasa wa kwanza Kiingereza, ukurasa wa pili sayansi, ukurasa wa tatu stadi za kazi, ukurasa wa nne tehama. Namna ya kuchora kompyuta unaichora na hujawahi kuiona. Wale tulioishia kuchoraga panzi tupo. Sasa hivi maisha yakikupiga unachora panzi unatoboa. Ila mitaala nachoka mimi. Habari ya pili, kukumbatiwa kulivyo tiba muhimu kwa wenye tatizo la akili. Kwa baby nikwambie unikumbatie, haimaanishi kwamba mimi na matatizo sana ya akili, ninayo kama unavyoona. Lakini je, wewe nikikuomba nikukumbatie utakubali? Au kukumbatiana inaweza kutumia muda gani? Kuna watu wanakumbatiana mpaka lisali moja. Ina maana hao matatizo yao ya akili yamekuwa ni makubwa sana kuliko matatizo yetu ya akili. Ila makumbatio kuna watu wanajua kukumbatia nini ya kuachia na kukabali shingoni huko anakushikilia na huku hivi, unamwambia wewe mdada vipi? Kuna shida gani? Unakuta amebandika na makucha. Yale makucha ameyapitisha huku kwenye mgongo lako kama vile anataka akung'oe ngozi, sio nguo tu. Akung'oe ngozi. Habari ya tatu, zana zilizochakaa zinavyogeuka sumu ziwani. Wataalamu waonya mabaki ya plastiki yanaendelea kuwa sehemu hatari kiafya na kimazingira. Hizi zana zilizochakaa ni zile zana za uvuvi. Unakuta wavu umechakaa, umechoka. Sasa mimi ningeomba tu jamani, wavuvi, mmeshaenda huko ziwani au baharini, mnaenda mnatoka, mnaenda mnatoka, mnakamata familia za watu, eti za watu. Mnakamata familia za samaki, mnawacha. Sasa kwa nini msiongee nao tu mwakamate bila wavu? Naambia haya, je, jamani mmeshakuwa wengi sasa hivi due to population na nilio control, tunaomba samaki fulani mpaka idadi fulani, mnawapa majina kwa sababu lugha si mnaelewana wote ni wabongo hao samaki wanajulikana wametoka Bongo. Mnaongea nao wao wadandie tu kwenye mangalawa yenu, mnatoka, mnaja kutumia mawavu manini, au muda mwingine mnatumia tu kupigia simu mwenyekiti wao wa kitongoji wa dagaa. Hiyo ni gazeti la Nipashe. Nikimaliza na gazeti la Nipashe, habari ya 4, mvutano picha feki mashahidi fiche, polisi yashindwa kumtaka PGO. Wewe wanafuatilia kesi, unaitwa nani? Wewe ni nani? Mimi ni askari. Wewe ni askari mwaka gani? Haikuhusu. Wewe umeletwa na nani hapa? Na mke wangu. Umeletwa na mke wako au na mkuu wako wa kituo? Sijui. Hadi maswali alafu da unapigwa kwenye kale kachumba ka mashahidi fiche. Kale kachumba kana joto asikwambie mtu. Unapigwa joto huko, alafu unaongezwa na joto ya maswali. Fanya mchezo nini? Hilo ni gazeti la Nipashe. Nikigeukia katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari kuu inasema uwakili wa viti maalum stop. Hamna tena wakili wa viti maalum. Lazima upite kwenye shule ya nanili huko, shule ya sheria, law school, hakuna shortcut. Unajua mimi ni wakili, labda wewe tu wakili mwema wa mtaani, wakili wa Mungu tu ndio itakuwa ni ya bure, lakini hivi vingine wewe lazima upite. Umeona kama yale maswali ya Lissu kule na mengine huko yanaendelea mahakamani, unataka wewe wakili wa mchongo wa viti maalum, hiyo kiti labda ujichongee mwenyewe. Kiti maalum wewe cha mbao fulani hivi. Habari nyingine gazeti la Mwananchi, diploma ya wasaidizi wa kazi, mwelekeo mpya katika malezi bora, kupunguza unyanyasaji. Jana nilisema kwamba wale kule chuoni wasaidizi wa kazi wakiwa chuoni wana mtihani itakuwa ni familia ngumu. Familia ambazo zina manyanyaso, hiyo ndo wanaingia mtihani wa chuo. Fanya mchezo ni kupunguza unyanyasaji, na maana hapa lazima itakuwa limeongezwa naniliu darasa la karate. Wadada wa kazi wanapiga karate shwa shwa shwa, made in China. Hatari sana. Ndio ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo.
Habari Leo, BOT ya onya hatari fedha mtandaoni. Sasa BOT ningeomba mngedili na wale watu, tuma kwenye namba hii. Yaani kuna muda mwingine wanataka tulia, tuma kwenye namba hii, si mganga wa vipi, si umejishindia, si milioni ngapi, jichanganye. Na kuna watu wengine wamejipanga wanaojua hadi taarifa zako. Hello FRANKMATHEW. Mimi mjomba wako kutoka wapi huku? Hamjambo. Kuna lile shamba sijui nini wanaigiza. Sasa hawa watu wangekamatwa alafu wapelekwa kwenye shule ya vipaji maalum, wangetusaidia sana kwenye mambo ya negotiation, kwenye kupunguza hata deni la taifa, kuongea na Waingereza na wapi wanaotudai, kwa sababu wana manipulation skills ambazo zingesaidia ili taifa. Kwa nyie ambao mnatapeli watu mtandaoni, jitokezeni mkamatwe, ili mkishakamatwa itakuwa ni rahisi kwa nyinyi kulisaidia taifa hata mkiwa gerezani. Na message zenu, sijui namba zetu mnatoaga wapi nyinyi? Au na mtu anakatwa na buni namba anatuma hivi, tuma kwenye namba hii. Na siku na siku na nyinyi tutawanyaka. Rais Malawi apiga marufuku watumishi wa afya kumiliki hospitali. Hakuna watumishi wa afya kumiliki hospitali. Yule unaenda hospitali kwamba hii tatizo lako ndugu yangu haliwezekani kabisa, haliwezekani kabisa. Kwa nini sasa? Sasa tunafanya dokta. Sasa kuna hospitali na daktari bingwa anakutafutia hapa. Kumbe daktari bingwa ni yeye mwenyewe na hospitali ni ya kwake. Marufuku. Marufuku. Au anakuambia dawa zimeisha na hazipatikani, tutaona namna tunafanya, mwenyewe sijawahi kuziona. Kumbe wewe mwenyewe ambaye hajawahi kuziona ndio anaziuza nje ya hospitali tu hapa kwenye famasi yake. Shindwa. Pona gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ya kwanza katika gazeti la Uhuru, wabunge washauri matumizi ya gesi magari ya serikali. Matumizi ya gesi, je, ni yale magesi ya mtungi ya nyumbani ambayo labda muda mtumishi wa serikali hatumii gari lake na shusha anaenda kusongea ugali. Na muda mwingine ajuaga ile magazeti, eti magazeti. Yale magari ya serikali hayazimwagi, alafu ngoma ipo kwenye gesi. Mmewaza kuhusu hiyo issue? Ngoma haijazimwa 24 hours, gesi inakuangalia tu. Wewe fa mchezo ni shwa, unatakiwa uwahi Dodoma, mara gesi imeishia na nili njiani. Na upo labda umeteshwa, unatakiwa uende Mbeya Mikumi, shwa gesi imekata mbele ya Simba. Na sehemu ya kujazia gesi ipo Dodoma mjini, au unapoenda huko kwingine hamna hata ambaye anakuambia nipunguzie gesi. Unapunguzaje? Si bora mafuta unaweza ukapunguziwa, gesi utapunguziwa na nani, mheshimiwa waziri? Au shwa labda uombe oxygen ijiingize yenyewe kwenye mtungi. Naomba vitu ambavyo utaweza kuzicontrol. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linatutamatishia katika habari kuu. Sasa tugeukie katika habari za michezo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mastaa wamtibua Pedro, kocha wao awataja Clement Mzize, Pacome akiigusia Simba. Sasa wewe umeigusia Simba kwenye wachezaji wako, nilishakwambia huyu Mzize ni wasola kuongea naye. Mzize under 18 ila Pacome. Naona hapa picha ya Pacome, naona picha ya Mzize. Amewagusia nini? Na mechi imeipeleka Zanzibar kule, nasikia kuna dalili ya migomo. Hatuchezi, mbona mmetu surprise uwanja, mbona taifa hamna kitu? Kwani Simba nyinyi ndio wenyeji? Yanga si ndio wenyeji? Mnaanza kumnai mpaka ni kocha anaanza kuwataja. Habari nyingine, Simba kuna kitu. Wataalamu wafunguka. Kitu kipo, kitu kipo mpaka kieleweke mwaka huu. Kitu nafikiri hamna pale kwa Simba. Mbona vitu ni vitu kibao. Mnaanza kutafuta sababu kabla ligi haijaisha. Subutu wewe. Arsenal. Arsenal. Kwi, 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 kwi. 2-2 Arsenal na Wolves. Pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, pressure inashuka wana Arsenal. Naanza vizuri afu mwishoni Guardiola huyo na Man City yake. Kombe ni maombi kwa Arsenal yanahitajika. Gazeti la Habari Leo katika habari za michezo. Mangungu avalia njuga mchakato wa mabadiliko baada ya sasa kupewa katiba, sasa hivi naye ndo amevalia njuga sasa kwamba hii ngoma iende, ngoma itambae. Na nilisema sasa hivi katiba inaruhusu wawekezaji watatu, kwa hiyo tayari Mo yupo sasa hivi ni shauri GSM waingie, alafu aingie na nani mwingine tena hapa, yule anayemiliki Singida. Fanya mambo imilikiwe na hao wote watatu, tuone nani ataharibu ligi hapo. GSM anaharibu ligi shana, yeye ni mmiliki kwenye upande wa Simba. Waogeleaji kupata mafunzo ya kisasa. Mafunzo ya kisasa ambayo mimi ningeshauri ni kwamba waogelee kwenye mchanga. Wakiweza kuogelea kwenye spidi kwenye mchanga, ukifika kwenye maji si wanateleza tu hivi. Ogeleeni kwenye mchanga. Hiyo ni njia ambayo nimewapa rahisi sana ya kuogelea kwenye mchanga. Katika gazeti la Nipashe ukurasa za michezo, Yanga SC aliye na ratiba.
Sasa mnalia ratiba, kwani mna shughuli nyingine za kufanya au mpo Kariakoo mnauza ndizi? Sasa kazi yenu ni mpira na mmesema na mna kikosi kipana. Wacheze nanilio watu ambao wapo kwenye mabenchi huko muda mrefu. Na hizi mechi ziwe za kujikamilisha kuelekea kwenye mechi kubwa. La. Soa Kante ndani, Simba ikivaa Prisons. Simba ikivaa Prison mnavaaje na ndio magereza? Ila Soa amerudi naye shwa, unashangaa amefungiwa hizi mechi 5 na leo anaenda tena kufungiwa mechi 5 huku bado anaendelea kulipwa. Usajili mzuri huu. Anapigwa tena red card, anafungiwa zingine 5, msimu umeisha na mshahara uko pale pale, au sio? Wana Simba mambwembwe napiga na bridge yake hapo, katulia. Ila nidhamu sasa, safi, tutafanyaje sasa? Zama mpya katika soka. Huu ni mwanzo mzuri, udhibiti wa kupanga matokeo, match fixing na kusaidia kuongeza mapato tutakayorejeshwa kwenye maendeleo ya soka. Nimeona pale na TFF bodi ya ligi wanasema marufuku mtu kubetisha odds za mechi za ligi kuu hasa Simba na Yanga. Wanataka wabeti wao wenyewe. Mechi fixing ni kwamba mnaambiwa Simba watakuwa wanaambiwa jamani, muendelee kufungwa na Yanga, au Yanga wataambia sasa itabidi mkubali kufungwa na Simba ili watu wapigwe wachaniwe mikeka yao, au si au timu moja isitokee uwanjani, kwa sababu kwenye kubeti pale kuna both team to score sijui nini, lakini ya Tanzania kuna timu isitokee uwanjani nayo imeongezwa. Kwa hiyo mweke timu kutokutokea uwanjani ina odi ngapi? Odi 7. Simba asitokee au Yanga agome. Ila mpira wa bongo. Asubuhi njema.